Yale walirule, hawakurule kwa sababu ya niaba ya mtu. Walirule kwa niaba ya Kenya na sheria ya Kenya ile tulidunga 2010. Na ndio huwa mimi nasema kila siku, kama hatuwezi tukafuata sheria yenye ilibadilishwa juzi 2010, hii katiba ingine mnatafuta ni ya nini? Kama huwezi ukatengeneza ama ufuate ile sheria ya sasa yenye tulibadilisha, alafu bado unatusukuma atutubadilishe katiba, kuna sheria ingine mpya. Na ndio nilisema hivi, watapeli katika Kenya hii ni wengi, watapeli wakubwa wakiongozwa na Uhuru Kenyatta. Si ati anataka kubadilisha katiba ya kusaidia Wakenya, kuna lengo na mipango yao, lakini kwa sababu judges wetu walihurumia Wakenya wakafuata katiba na sheria yenye iko sasa ili walirule. Na nimeona hawa judges Wakenya wengi 80%, 25, 90% wanawaunga mkono. Wale wachache wenye unaona wanapiga kelele ni hao wakora wa State House wenye wanakula mandazi State House na pesa ya Kenya. Tunataka tuambie sisi kama viongozi, sisi kama raia, tunaunga hawa judges mkono 100 kwa 100, na hata tunataka tuambie hawa wenye wanataka kuappeal, muappeal haraka, kwa sababu wale judges watano sio wenda wazimu, na hakuna judges wengine hapo mbele watakuwa na akili zaidi kushinda ya wale wote. Ni kitu moja na wanaelewa sheria na wanaelewa kazi yao. So muappeal kwa haraka sana ili mnyoroshwe tena, ili muache wa Kenya wapate uhuru na wapate haki yenye inatakikana katika taifa la Kenya. Kwa sababu hatuwezi sema tumebadilisha katiba na mambo mingi inaendelea. Na niliwaambia vizuri sana, na mimi nikisema watu wanafikiria sielewi kenye nasema. Niliwaambia huyu Matiang'i ako na kichwa kubwa na tumbo kubwa na akili kidogo. Kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo. Na mimi niko na sababu kwa sababu nasema hivyo. Matiang'i, by election zote zimefanywa taifa la Kenya, anatuma polisi kwa by election, polisi zaidi ya 1000, na anapanga eti fulani apate hiyo kiti. Juzi ametuma polisi kule Bonchari, raia wamerebel. Ametuma polisi Juja, raia wamerebel. Ametuma polisi Rurii, raia wamerebel. Mimi nataka niwaambie, hiyo ndio maneno judges walikataa. Hatuwezi tukatumia polisi kwa njia mbaya. Na ndio huwa mimi natetea polisi kila siku, ninasema polisi wetu hawana makosa yoyote. Polisi wetu wanafuata amri na sheria. Na ndio mimi nataka niambie hata nyinyi polisi, mkipewa amri na sheria, wewe enda tu, lakini piga mguu chini. Usifanye sana ujinga Matiang'i. Nataka napime wewe upime useme huyu mtu ananisukuma penye haifai. Kwa sababu kwenda kupiga raia wenye wanataka kupiga kura kutafuta haki yao inasaidia nini? Na hiyo tumekataa na tulisema kuanzia mapema, lakini Mungu ni mkubwa, kwa sababu pia wale watu wa ODM walikuwa wameenda kuungana handshake na akina Matiang'i, walikuwa wanafurahi sisi watu ya Tangatanga tukipigwa. Sasa hata hawa walinyoroshwa huko Bonchari, sasa wameelewa kumbe hii maneno ni makosa. So tunataka tunyoroshe sheria ya Kenya ikuwe mzuri, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli kama Wakenya, na tunataka tuambie Matiang'i, na nataka nirudie tena, na nataka nianze na IG. Nimesema mara mingi, IG Mutyambai, mambo ikiharibika katika taifa la Kenya, wewe ndio utafungwa, sio mtu mwingine, sio rais, sio mtu mwingine. Jua hiyo. Ya pili, IG Mutyambai, angalia kwa ukuta yako, tumekuwa na IGs wangapi katika taifa la Kenya? Ninarudia tena, angalia ukuta yako, tumekuwa na IGs wangapi katika taifa la Kenya, na ujiulize maswali, walienda wapi? Pia nataka niambie Kibicho, tumekuwa na PSS powerful, na ninarudia tena, wakiongozwa na akina Zakayo Cheruiyot, akina nani, Walikuwa wanafikiria hawa ndio Mungu. Angalia ukuta, walienda wapi? Hiyo ndio maswali mnataka mjiulize. Tulikuwa na Moi, yeye mwenyewe ndiye alikuwa sheria, akisimama na akipenduka hivi watu wote wanapenduka, lakini mwisho alienda chini ya miti akongoja Mwenyezi Mungu. Leo ni hayati. Hata wewe Uhuru, jua siku yako inakuja.